Mimi naitwa Livino Ngalimitumba Haule, ni wakili, nafanya kazi ofisi ya Hosea and Company Advocates iliyoko Dar es Salaam, mtaa wa Posta. Wajibu wa wakili kwa mteja kwa ujumla ni kusimamia maslahi yake. Sasa tunaposema kusimamia maslahi ya mteja ina maana pana zaidi kutokana na kila jambo ambalo limefika mbele ya wakili na kutokana na kila jambo ambalo mteja mmoja na mwingine wanavyotofautiana. Kutakuja mteja anayetaka kufanya mkataba, atakuja mteja anayetaka asimamiwe kesi kwa maana ya kutetewa. Kuna mteja anaweza akaja kwa wakili kwa ajili ya kushtaki, kumshtaki mwenzake, anadai dhidi ya mtu, anataka kushtaki. Lakini kunaweza kuwa na mteja ambaye yeye anataka tu ushauri wa kisheria. Kwa hiyo kwa ujumla, ikishafika hayo mazingira, mteja amefika mbele ya wakili au ofisini, anahitaji wakili afanye kazi naye, basi wajibu namba moja wa wakili ni kuhakikisha anasimama na kutetea au tuseme kulinda maslahi ya huyo mteja kutokana na jambo lililoko mbele yake. Kwa hiyo kwa mfano kama ana kesi ya jinai, basi kazi ya wakili ni kuhakikisha kwamba anafanya kazi yake ya utetezi, kuhakikisha maslahi ya huyo mtu ambaye ameshtakiwa katika mahakama yanawezwa kupimwa, anaiongoza au kuisaidia mahakama kupima mashtaka yaliyoko yanayomkabili huyo mteja wake dhidi ya sheria. Kazi yake ni kuikumbusha mahakama tafsiri halisi ya zile shutuma au mashtaka ambayo mteja wake anakuwa anakabiliwa nayo mahakamani. Wengine wanasema wakili anabadilisha sheria, anaweza kubadilisha sheria na uongo ukawa ukweli, ukweli ukawa uongo. No. Wanasema mtu alibaka, mwisho wa siku wakili anapambana kuhakikisha anaonekana hajabaka. No. Kazi ya wakili ni kusaidia mahakama kuiongoza na kuisaidia kuitazama mashtaka yanayomkabili mteja wake kwa kuyapima kwa vigezo vya kisheria, kwa sababu kila tendo la mwanadamu limewekewa sheria na kila tendo analolifanya lina tafsiri kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kunaweza kuwa na tafsiri za umma kwa tafsiri za maoni ya watu binafsi, lakini kazi ya wakili ni kuondoa maoni ya watu binafsi, mitazamo ya jamii, ila kuexpose yale yaliyoko yanayomkabili mteja kwenye sheria. Ni kama kioo kupima, kutazama, au kama mzani kusaidia kuiambia mahakama kama yanayomkabili mteja yamekidhi viwango katika mizania iliyowekwa na sheria au haijakidhi. Kwa hiyo hiyo ndo jambo la msingi kubwa. Lakini jambo lingine sasa, wakili katika kutekeleza hayo anayotaka kuyafanya, kutetea maslahi, kusimamia maslahi na kumwongoza mteja wake, anaongozwa na kanuni za kimaadili, kanuni za kitaaluma. Kwa mfano sisi Tanzania tuna kanuni za maadili ya mawakili, ni zimekuwa published, zimetangazwa mwaka 2018. Humo kuna mambo mengi, lakini mambo ya msingi unapotekeleza wajibu wako kwa ajili ya mteja wako, kutetea maslahi ya mteja, lazima uwe na ufuate sasa sheria na kanuni za kimaadili, viwango vya kitaaluma, yani standards of profession. Usitoe huduma chini ya viwango humo. Sasa lazima utoe huduma kwa mujibu wa viwango ambavyo tunasema katika jamii ya watu wa taaluma yako, ukimpa wakili yeyote nchini, ukimpa wakili yeyote duniani, anaweza kukubali kwamba hiki kiwango alichofikia mwenzangu reasonably katika viwango vya upeo wa akili timamu na katika utimamu wa kimaadili na utimamu wa kitaaluma amefanya vizuri. Sehemu ambayo kwa mfano mtu amefika ofisini anataka ushauri, ana kesi amesimulia. Kwa mujibu wa sheria ukipima unakuta hiyo kesi upande wake si njema.
Yaani kwa maana nyingine ni bora umshauri akae chini na upande wa pili waweze kuyamaliza kwa mujibu wa makubaliano yao, ili asiingie gharama, lakini pia asiende kuharibikiwa na kupata madhara makubwa kama atasubiri sheria ifuate mkondo wake, kwa mfano kwa mujibu wa sheria za madai. Unamshauri, sio unamwambia hapa umeonewa, lazima tupambane, tufanye hivi, inakuwa haikubaliki. Kwa hayo ndo mambo ya msingi, lakini pia lazima awe mkweli. Na kanuni mojawapo iliyoko kwenye maadili ya uwakili ni kwamba wakili haruhusiwi kumpotosha mteja wake. Tunasema ni kanuni, don't mislead your client. Hutakiwi kumpotosha. Unapotakiwa apate taarifa kwamba hii ni A, aambiwe hii ni A, usimwambie hii ni C kwa sababu atafurahia. Unaogopa kumuudhi au kujigombanisha naye. Hutakiwi wakili kufuata tu matakwa ya mteja, bali akileta matakwa yake umsaidie kuyapima matakwa yake kwa mujibu wa sheria ili kuona namna ambavyo anaweza kutetea, anaweza kukubali yaishe au anaweza akanegotiate na mambo kama hayo. Kwa hiyo kumpotosha mteja pia hairuhusiwi, lakini anatakiwa pia, wajibu wake mwingine ni kumlipiza gharama. Taaluma ya wakili, shughuli zake zote zinaongozwa na kanuni au sheria za malipo ya mawakili, tunaita the Advocates Remuneration Order, ambazo zimeweka standard, viwango vya gharama kwa kila huduma ya wakili. Humo ndani kuna masuala ya asilimia na namna ya kupanga gharama, kwa sababu wakili ni moja ya watu wanaotakiwa kulipa kodi. Ukisoma sheria za nchi, wakili ni mojawapo ya walipa kodi kwenye nchi yetu. Analipa na kupeleka ritani za VAT, kodi ya ongezeko la thamani. Sasa lazima awe na uwezo wa kupanga gharama kwa mujibu wa sheria ili aweze kusaidia pia kuweka kodi ya ongezeko la thamani. Hii ni moja ya wajibu wa wakili kwa mteja wake, ni kumsaidia kufahamu mifumo ya kodi na kufahamu mifumo ya malipo ya wakili na kujua uhalisia wa malipo anayomlipa wakili inaelekea mpaka kwenye kucomply na sheria nyingine za nchi kama sheria za kodi. Ndani ya hiyo wajibu wa wakili katika kulipiza gharama kwa mteja, kuna makosa makubwa mawili ambayo lazima wakili ajiepushe nayo. Kosa la kwanza ni kumlipiza mteja viwango juu ya kile ambacho kimeamriwa na sheria, tunaita overcutting au overcharging. Hilo ni kosa la kimaadili. Lakini pia kuna kosa la pili ni kulipiza gharama za uwakili chini kabisa ya viwango vilivyoamriwa na sheria. Kama kwa mfano watu wamekuja mbele yake wakili, wanataka kufanya biashara labda kwa mfano ya kuuziana mali ya milioni 500. Sheria imesema kwa mujibu wa sheria hapo utachaji 3%. Halafu 3 kwa mfano ni sawa labda na milioni 10 na kitu. Halafu wakili anasema au wateja wenyewe wakamwambia, bwana, sisi hiyo milioni 10 na kitu hatuwezi kutoa, halafu unaweka gharama kubwa sana, mbona wenzako tunafanya kwa 200,000 tu. Akasema basi leteni hiyo 200,000, ambayo tunasema sasa wakili anaacha kuuza taaluma yake, kutoa kufanya huduma kitaaluma, tunasema anauza njaa, anapokea hiyo 200,000. Hilo ni kosa kwa sababu umekwenda chini ya viwango vilivyoamriwa kwa mujibu wa sheria. Sheria imewekwa, lakini bado kuna nafasi ya kubagain, kwa maana ya makubaliano, kufikia thamani, gharama ambayo haiumizi sheria, haiumizi wakili na haimuumizi mteja. Ndio tunasema hapo kwenye reasonableness of the price ambayo mnakubaliana. Iwe ni kiwango, hata kama mtashuka kidogo kilichowekwa kwenye sheria, basi kiwe chenye tusemeje Kiswahili, lakini ni reasonable, chenye upeo ambao mtu mwenye akili timamu anasema ndio kiwango hiki kwa mujibu wa sheria, na wamepunguza kidogo kutokana na mazingira yaliyokuwa mbele ya wakili mwenyewe. Kwa hiyo kosa lingine ni hilo, kama wakili atakuwa amechaji chini ya kiwango cha sheria. Hayo ndo mambo ya msingi zaidi katika wajibu ambao wakili anatakiwa kuwa nao mbele ya mteja. Wakili anatoa huduma kwa mteja, lakini katika mifumo ya utoaji huduma wakili ana taasisi zinazotazama mwenendo wake Na kutazama viwango vyake vya utoaji wa huduma, lakini zaidi maadili, kwa sababu unapotoa huduma yoyote kama zilivyo taaluma nyingine, lazima kuna miiko ya maadili, miiko na maadili lazima ufuate ili uweze kutoa huduma yenye viwango vizuri. Kwa hiyo kama inatokea wakili amepewa kazi na mteja, wakakubaliana kazi itakwenda hivi, utakwenda mahakamani na labda tutaenda mahakamani kwa thamani hii na viwango hivi, amepokea malipo. Halafu baadaye kwa mfano akatelekeza kesi, haendi mahakamani na ikatokea madhara, kwa mfano unakuta kesi imefutwa. Mtu ametakiwa kushtaki, wakili amefungua kesi, baadaye haendi, mteja anaamini wakili wangu anaenda mahakamani kadri siku zinavyopangwa. Mwisho wa siku kumbe mteja wakili katelekeza kesi, madhara yake ni kwamba itafutwa. Au kama ni mteja alikuwa anatetewa, ameshtakiwa, amekuja kwa wakili, naomba unisaidie kujitetea kwenye hii kesi. Tarehe za kesi wakili haendi kumtetea mteja wake. Madhara yake ni kwamba kesi inasikilizwa upande mmoja, halafu mwisho wa siku unakuta mteja anakutana na notice kwa mfano kwamba ameshindwa kesi. Kama walikuwa wananyang'anyana nyumba, anakutana na amri ya kutoka kwenye nyumba. Kama walikuwa wanadaiana madeni, anakutana na amri kwa mfano ya ukaziaji hukumu, inatakiwa labda wamkamate waweze au wauze nyumba yake kufidia deni. Sasa haya yote ni makosa kwa mujibu wa maadili ya uwakili. Sasa ikifika wakati mteja amefikiwa na hali kama hiyo, kwa maana ya uzembe katika utendaji kazi wake wakili, mteja anaruhusiwa kwenda kwenye taasisi Tanganyika Law Society, chama cha mawakili ambacho ndani yake ndio custodian wa usimamizi wa maadili. Humo ndani kuna kamati mbalimbali katika mikoa na katika tunasema chapters, kwa maana sio tusemeje kanda au namna gani. Kuna mikoa kwa maana ya chapters, alafu tuna zonal level kwa maana ya ngazi ya kanda. Anaweza kufika kwenye ofisi humo ndani, kwenye hizo ofisi za mawakili, chama cha mawakili Tanzania. Humo ndani kuna kamati mbalimbali, ndani yake kuna kamati za maadili zimeanzishwa katika mikoa husika, ambamo wajumbe wake wanafahamika kwa mujibu wa sheria. Basi atafungua malalamiko yake ili kuweza kusikiliza madai yake dhidi ya wakili na kutazama wakili amefanya uzembe kwa kiasi gani. Lakini kwa level ya kitaifa tuna kamati ya mawakili ambayo kama utakumbuka wakati fulani ilihusika kwenye kuchukua hatua dhidi ya wakili Fatuma Karume. Siongelei kwa maana ya mambo ambayo yamewahi kutokea nafanana na tunachokisema kwa mfano, lakini tunajaribu kuongea kazi za hiyo ya kamati ya mawakili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mteja anaruhusiwa kwenda kuripoti kwenye mifumo iliyowekwa kusimamia maadili ya utendaji kazi ya wakili. Anaruhusiwa kwenda kwenye kamati ya kitaifa ambayo ni kamati ya mawakili, au anaweza kwenda kwenye kanda na kwenda kwenye mikoa husika kutokana na pale alipo. Hasa hasa atazifikia hizo kamati za maadili za kuchukua nidhamu au kusimamia nidhamu ya wakili kupitia ofisi zilizoko kwenye hizo kanda, ofisi za mawakili, ofisi za TLS zilizoko kwenye hayo maeneo. Hizo ndio jambo la msingi. Lakini ndani wakati fulani wakili anaweza kuwa amefanya makosa ya jinai. Anaweza kafanya makosa ya jinai. Huko sasa hatuongelei masuala ya maadili, tunaongelea masuala ya uvunjifu wa sheria za nchi. Kwa mfano kukwepa kodi akiwa anamchaji, anaonyesha labda kwa mfano risiti, watu wengine wanacheza na risiti vibaya, amechaji milioni 10, anaandika milioni 3. Hayo ni makosa ya kijinai ambayo mifumo yake inaanzia kwenye masuala ya kuripoti polisi. Wateja, jambo kubwa ambalo naliona kwa kweli linachanganya vichwa vya wateja na wakati fulani kwa mawakili sisi, wakubali kwamba huduma ya wakili ni huduma yenye thamani yake, lakini zaidi huduma yenyewe imewekewa mifumo ya kodi. Kwa hiyo kuna changamoto naiona kwenye watu kukubali kwamba anatakiwa kulipia huduma za uwakili kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba watu wasitake kufanya mazoea ya kutaka vitu vya thamani ndogo. Jambo kubwa la msingi na washauri wateja kwa maana ya wananchi kwamba ukipendelea huduma ya wakili yenye thamani ndogo utapata huduma yenye viwango vidogo hivyo hivyo, kwa sababu mtu aliyepunjwa anapoteza nafsi ya msukumo wa kufanya kazi.
Kwa hiyo kama wakili amechukua tu kijihela kwa ajili ya kupoteza njaa yake ya siku moja, siku ya pili akirudi baada ya kushiba, njaa yake imeisha, kurudi kufanya kazi anakuwa amepoteza appetite, tunasema anapoteza msukumo. Mwisho wa siku unaanza kuona wakili anaanza kujiondoa kwenye kesi bila taarifa, lakini kwa sababu nafsi yake imekata tamaa kufanyia kazi ambayo anafahamu kwa mujibu wa sheria thamani yake kwa mfano ni milioni 4, lakini yeye alichukua 500,000. Hivyo ndo mambo ya msingi. Wakati fulani tunaweza kuhangaika kuwalaumu mawakili wamefanya kazi chini ya viwango, kumbe tunataka vitu vya bei ndogo mno. Kwa hilo ndo jambo ambalo nataka niwashauri wananchi wakubali kwamba kazi ya wakili ni nzuri, ni kubwa, ina thamani, basi wafuate utaratibu wa kisheria waweze kulipa thamani au gharama na bei za uwakili kwa mujibu wa sheria. Mambo ya kusema biashara huria, tutaenda popote kwa 200,000, ukikataa wewe nitaenda pale, mwisho wa siku utarudi unalia na kutaka kulalamika kwamba umepewa huduma chini ya viwango. Kwa mawakili wenzetu sisi ni walimu kwa namna moja au nyingine, tunaendelea kutoa elimu ya sheria kwa mujibu wa sheria iliyounda Tanganyika Law Society. Kifungu chake cha 4, the Tanganyika Law Society Act, kimeeleza wajibu wetu kwa ujumla ni pamoja na kutoa elimu ya sheria kwa umma. Sasa kama wateja wetu wanafika maofisini, wanatufikia kutaka huduma zetu, lakini hawajui au hawakubaliani kwa haraka kuhusu thamani na gharama au bei za huduma zetu, hatutakiwi kuchoka kuendelea kuwaelimisha ili waweze kujua halisi na waweze kujua uhalisia wa kazi zetu na thamani zake. Mwisho wa siku tukienda hivyo kwa kujirudia kwa kujirudia, kama ambavyo tunatoa elimu mara nyingi kwenye matukio mbalimbali, kwa nini tusitoe elimu kwenye masuala ya hizi gharama za utoaji wa huduma za uwakili? Hilo ndio jambo langu la msingi, natoa wito kwa mawakili, tutoe elimu na tuelimishe. Tuendelee kuwaelimisha watu wanapofika kutufikia maofisini kwetu. Tuwape elimu ya sheria ili waweze kujua gharama za utoaji huduma hizi zinafananaje. Asante. Ni kweli kuna dhana na maoni tuseme ya watu wengi kwamba akimweka wakili kwenye kesi yake basi wajibu wa wakili ni lazima ashinde tu hiyo kesi. Jambo hilo sio sahihi sana. Na mwisho wa siku imeonekana wateja wanaanza kugombana na mawakili, kulaumu sana, wakati fulani wanaingia kwenye kashfa kwa sababu wanaamini wakili ameshindwaje wakati nimekulipa. Naomba niweke wazi kwamba kazi ya wakili sio tu kushinda kesi. Kazi ya mahakama, kama utakumbuka kwenye vifungu vya sheria kwa maana ya ibara ya 107 capital A, ni kutoa haki, dispensation of justice. Sasa dhana ya neno haki kwa maana ya justice inapotolewa kati ya watu wawili wenye maoni tofauti yanayosigana na kuvutana kuhusu haki moja au kuhusu jambo moja lililoko mbele yao, kazi ya mahakama ni kusikiliza ushahidi na ikiongozwa na wakili kusaidia kuionyesha mahakama ipi iwe tafsiri ya hiyo sheria kulingana na jambo lililoko mbele yake. Mwisho wa siku, mtoa haki sio wakili wako, anayetoa haki ni mahakama, anayetoa haki ni jaji, anayetoa haki na kueleza nani ameshinda na nani ameshindwa ni hakimu au jaji au wenye viti wa mabaraza na tume mbalimbali zilizowekwa kwa mujibu wa sheria kutoa haki kwa watu. Sasa ukielewa maana ya neno hiyo haki kwa maana ya justice, ina pande mbili. Haki inaweza kumfurahisha mtu mmoja aliyepata ushindi na ikapoteza furaha ya upande wa pili. Hakuna haki inaweza kuja ikafurahisha pande zote. Mara chache wakati fulani maamuzi yanaweza kutoka ikaumiza pande zote. Kwa mfano mnapeleka kesi mahakamani, mkaendesha wilayani, mahakama kuu, mnaenda mahakama ya rufani, mahakama ya rufaa ikafuta, wanasema mkaanze upya. Hiyo kidogo tunaweza kusema haya maamuzi yanaweza kuumiza pande zote kwa mfano. Lakini tunaposema kwa ujumla dhana ya utoaji haki, haki inaumiza upande mmoja na inafurahisha upande mmoja au upande mwingine. Kazi ya wakili ni kusaidia mahakama kuonyesha namna ya kutafsiri hiyo sheria.
Basi, na kazi ya wakili ni kushawishi. Wakili hamlazimishi hakimu, hamlazimishi jaji, wala wakili sio afisa wa kufanya miujiza kwamba sehemu yenye ukweli kwa mujibu wa sheria kwamba mtu amebaka, wakili anaenda kufanya muujiza aonekane hakubaka, kwa sababu mahakamani kesi inakwisha kwa ushahidi. Kama alibaka, watu walishuhudia, vipimo vimeonyesha. Wakili hawezi kubadilisha, lakini kazi ya wakili ni kusaidia kuonesha tafsiri inayoweza kwenda katika hali ambayo kwa namna moja au nyingine namshawishi au tunamshawishi mwamuzi anachokiona au wanachokieleza washtaki kwa maana ya jamhuri hakipaswi kuwa hivyo, ila tunaweza kutafsiri vinginevyo hivi ili mteja wangu asikutwe na hatia. Sasa mwisho wa siku mahakama ikishasikiliza pande zote mbili, kuna wakili, kuna wakili, ikafurahishwa au ikavutiwa, ikawa persuaded na ushawishi wa upande fulani, itampa ushindi. Hapo kazi ya wakili inakuwa imeisha. Hutakiwi kumlaumu wakili kwa nini ameshindwa kesi. Na by the way, kesi hashindwi wakili, anashindwa mteja mwenyewe. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.